Ni chache sana kukata tiketi. Yaani unaweza ukasema kwamba nisikate nitakata kesho, lakini siku ziko zinaenda hujakata nini tiketi. Kwa hiyo mimi naamini ninachopenda kuwasihi Watanzania wenzangu, tukateni tiketi mapema, tukateni tiketi sasa hivi, ili ikifika Jumamosi tunakwenda tu uwanjani na kuwasapoti vijana wetu.
Na kile kilichofanywa na vijana kule jijini Arusha katika kumalizia kambi ni labda ni kitu gani kwa upande wako unatazama kwa kikosi kile kilichofanywa kule jijini Arusha?
Taifa Stars tunayo, sawa eh? Timu tunayo kwa sababu inafanya vizuri. Mimi jana ni Jumapili nilikuwa nyumbani, nimeangalia mwanzo mpaka mwisho, wachezaji wamecheza vizuri sana. Yaani mwenyewe nikawa nazungumza, nikawa nasema kwa mpira huu ambao Stars wamecheza leo, siku ya tarehe 2 Burkina Faso lazima tunamfunga. Na mimi nina uhakika hiyo, nina uhakika huo. Babu yangu Mzee Mwagala leo kanijia kwenye ndoto, kaniambia mjukuu wangu nakuona uko kwenye hamasa ya timu ya taifa. Taifa Stars ukombe mtachukua, kwa hiyo usiwe mnyonge mwanangu. Nikamwambia babu, mimi sijawahi kuwa mnyonge na we mwenyewe babu yangu unanijua. Kwa hiyo Tanzania niwaambieni kabisa, Taifa Stars kombe la chani linabaki nyumbani.
Na licha ya mashabiki kuwahamasisha wakate tiketi, ni kitu pia ambacho pia unawaambia mashabiki kuelekea kunako michuano hiyo fainali za CHAN ambapo nchi wenyeji ni moja wa nchi wenyeji tulikuwa ni Tanzania.
Nachopenda kuwaambia, hakuna mtu ambaye apende exposure. Sawa eh? Kama hii michuano inafanyika hapa kwetu Jumamosi, hatuna sababu ya kulala nyumbani. Tunatakiwa wote kwa pamoja tukaujaze ule uwanja, lakini pia tuhakikishe tuna sare zetu hizi, sawa za timu ya taifa. Usivae jezi ya Tabora, tusubirie jambo la taifa lipite, alafu tutarudi kuvaa jezi za timu zetu. Kwa sasa hivi tuvaeni jezi za timu ya Taifa Stars. Na mimi naendelea kusisitiza, tukateni tiketi. Yaani nawaombeni sana Watanzania, tukateni tiketi. 2000, 5000, 10,000. Unaweza ukanunua hata tiketi 100 ukagawa kwa wenzako, si ndio? Unaweza ukanunua tiketi 1000 ukawapa, ukampa na mwenzako pia. Lengo ni Watanzania wote waweze kwenda Benjamin Mkapa kushuhudia burudani kubwa na historia kubwa ya ufunguzi wa michuano ya CHAN, lakini pia kuwasapoti vijana wetu tuweze kupata matokeo mazuri, na mwisho wa siku lengo letu la kombe hili libaki hapa Tanzania liende likatimie.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Na mtazamaji wa TV3 Sports, kama ulivyoyasikia hayo kutoka kwa afisa habari wa Tabora United, mmoja wa wanahamasa wakihamasisha watu kuendelea kukata tiketi na kujiunga. Endelea kutazama matangazo yetu ndani ya TV3 Sports. Langu jina ni Fatma Rashid, ambapo pia hamasa hizi tukwambie tu sio kwamba zinaishia hii leo, bali kutakuwa na mwendelezo. Nikukumbusha tu kwamba tulianza Julai 22 katika viwanja vya Mbagala Zakhem kule Mbagala jijini Dar es Salaam, tukapata viwanja vya Mwembe Yanga pale Temeke, tukapata Mbezi, tukaenda maeneo ya Kawe na sasa tuko hapa viwanja vya Tegeta.